Ni aje mzee?
Oya, mtoto wa dada, mtoto wa dada.
Inakuwaje?
Kama kawaida, shwari.
Kama kawa kabisa. Fresh. Naona siku hizi tuna kitu kipya. Hii ina ni gari gani kwanza inaitwa?
Hii ni Nissan Dualis. Niliwaambia kwamba nimeshalipia bado shilingi 4,000 tangu mwezi wa, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa kwanza Januari, mwishoni mwishoni pale. Unaona, nikawaambia bana nimeshaagiza gari, bado shilingi 4,000 nimiliki gari. Sasa nimebahatika kuimiliki gari shilingi 4,000, nimeimalizia juzi tu hapa.
Okay, hebu tuweke wazi. Hii ni gari ambayo umeinunua kwa pesa keshi ama kwa mkopo?
Mimi kwa kweli kwa sasa niongee tu ukweli, nisije nikaonekana sasa kijana ameanza kudanganya umati. In serious note, mimi ni balozi wa Royal and Logistic Supply. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka Japani. Sawa. Kwa hiyo sasa hawa unaweza ukawapa kiasi cha pesa then wakakuletea gari. Yaani wewe unawaambia bwana mimi nahitaji gari fulani, kwa gharama yake wanakuambia, unalipia, wanakuletea, unaweza ukalipia nusu, wakakuletea, ukifika unamalizia. Na pia hawa ni wanakushauri kwamba kutokana na bajeti yako una deserve kumiliki gari ya aina gani. Pia ni washauri pia. Kwa hiyo niko na Royal Logistics ambao wao ndio wameniwezesha mimi kama balozi wao kumiliki gari hii. Sio kwamba eti nimetoa hela yangu mfukoni paseu wa, hapana, nimetoa tu kiasi fulani kwa mazungumzo ya kimkataba sasa hapo, yes.
Kwa hapa ni pesa za ubalozi ndo tuna enjoy nazo.
Pesa za balozi tunaenjoy nayo hapa, tunaishi vizuri.
Naona pia t-shirt ya Dexter Insurance, hawa ni kampuni ya bima, tunaona pia wewe ni balozi. Dexter Insurance muda siku za kuna taarifa ambayo ilitoka kuhusiana na wao kuburuzwa mahakamani. Yes. Na hii ni issue ambayo ilikuwa kubwa, lakini kama haijawa kubwa kivile, lakini ukweli ndio huo kwamba wamefikishwa mahakamani kwa ajili ya kulipa milioni 150. Hii ni fine ambayo ilitolewa na mahakama. Hii vipi? Wewe kama balozi, kwa sababu wao hawajazungumza lolote.
Hawajazungumza lolote. Kwanza mpaka hapo mimi nawapa credit sana. Kwa sababu Dexter Insurance ni kampuni ambayo imejijengea imani yake kwa Watanzania kwa muda mrefu, na cha kushukuru Mungu, Dexter Watanzania pia wameipokea. Kwa hiyo swala la penalty kama hiyo ya 150 na nini ni masuala ya kampuni, hiyo haivunji uaminifu baina ya kampuni na wananchi na wateja. Kwa hiyo mimi nachoshukuru, Watanzania wametupenda, wameshatupokea. Kwa hiyo swala la kudaiwa haliwezi likamgombanisha kampuni na mteja. Hapana, hilo swala liko mahakamani. Tunashukuru Mungu ni kwamba Watanzania wametuamini na wanaendelea kutuamini na huduma bado zinaendelea kufanya kazi. Yaani naweza kusema kwamba ni kampuni ambayo tayari iko kwenye vichwa vya watu na watu wameshaiamini, na huduma pamoja na changamoto yote hii, lakini haijaacha kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuwa, tunashukuru kwa kuiamini na tunawaomba waendelee kuiamini Dexter Insurance. Kwa sasa hivi pia naweza nikasema kwamba wanatoa hata bima online, yani ndani ya dakika 10 unaweza ukapata bima yako, yani ile kuepuka zile.
Kwa hata ndinga yetu pia bima ni Dexter.
Mimi nina akili bro. Mimi nina akili. Nilianza na bima nikaweka sawa, alafu nikajihusisha na magari ili nikipata gari nisihangaike kutafuta bima. Tunaingia Dexter Insurance. Yes, niambie mzee wangu.
Sawa. Watubaki ni platform ambayo sasa hivi ni kubwa sana, tunaona timu inaongezeka, kuna wengine pia wakubwa wanakuja. Hauhofii pengine kuna watakuja vijana wengine ambao wana uwezo wa kuchekesha na comedy kukuzidi wewe? Hauhofii hilo?
Ukiniambia kwamba sihofii au unahofia, unajua binadamu tumetofautiana uwezo.
Lakini unahofia inaweza ikatokea.
Kwamba mtu anakuja akanizidi uwezo. Mimi siamini kama kuna mtu atakuja nihofie kwamba mtu anakuja nizidi uwezo. Hapana, mimi naamini kama mtu ni mkali, ni mkali upande wake, na mimi kama ni mkali, ni mkali upande wangu. Swala la mtu kuhofia, siwezi kuhofia kwa sababu anapokuja mtu mpya naweza nikasema kwamba ni vizuri kwa sababu ananipa new challenge kwa Watanzania. Yes.
Na wewe ni kitu gani ambacho huwa unakifanya zaidi ili kukufanya uendelee kubaki mtoto wa dada yule yule?
Creativity. Creativity Nashukuru Mungu sana kwa kuwa natengeneza materials tofauti tofauti, ubunifu, nikilala nikiamka, mimi muda wote naandika content. Muda wote.
Na chanzo cha kupata hizo content ni unasoma sana vitabu ama ni unafuatilia sana kazi za wengine?
Mimi ni mvivu sana kwenye kusoma. Kusoma? Nishakuwa na kitabu kina pepa 6 nilikimaliza mwaka mzima. Iko hivi, mimi content zangu huwaga naishi kwenye maisha ya watu, naangalia maisha ya watu. Kwa hiyo naweza nikakaa sehemu nimeagiza supu na kula, naangalia huyu kafanya kitu fulani, huyu kafanya hivi, labda nimeenda sehemu fulani kimetokea kitu fulani. Kwa hiyo katika yale naangalia, okay, naweza nikapata wakati mwingine naweza nikalanili tu kwenye mazungumzo tu nikapata content pia.
Jolly Master, uko vipi? Mlikuwa washikaji nyie zamani, lakini siku hizi hatuwaoni mkiwa pamoja picha na nini, japo ni kwamba mnafanya huyu yuko anafanya kazi huku na wewe unafanya kazi huku, lakini ule ushikaji ile mnakutana sehemu mnapiga picha hatuoni.
Tuseme tu ushikaji umeyumba. Ushikaji umeyumba na ni sehemu ya maisha.
Lakini mwanzo mlikuwa washikaji kabisa ama mkuwahi?
Sana. Hatushakuwa washikaji sana, nisiongee uongo. Show ya Watubaki ni kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi.
Kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi.
Yaani huwa ratiba yake nadhani hata audience yetu pia wanaijua. Na panapotokea mabadiliko huwa tunatangaza.
Na kwenye issue ya mavazi pia tunajua kila msanii anakuwa na mtu wake ambaye anakuwa special kwa ajili ya kumvisha kwenye swala la mavazi. Wewe kuna watu gani ambao wanahusika kwenye hilo? Ama unavaa mwenyewe?
Mimi nashukuru Mungu nilibahatika kupata mtu wa kufanya naye kazi. Ni designer wangu ambaye unaponiona nimetokelezea sehemu, nimependeza. Sababu mimi kupendeza sio kawaida yangu. Yaani mimi kuvaa kichwa.
Unarudi mle mle kila siku.
Mimi kwa kweli kwenye swala zima la kuvaa, ukiniona nimekaa sehemu nimevaa, nimependeza, jua kuna mtu kahusika pale.
Kahusika na ni nani huyo?
Kwa hiyo kuna mdada mmoja anaitwa mtoto fulani mzuri sana anaitwa Jizari. Jizari ndio ananivalisha mavazi yangu yote ninapotaka kwenda bana, nikitaka kwenda tu bana, nataka kwenda kwenye ofisi fulani, nataka kwenda kwenye kikao fulani, waga simu yangu ya kwanza ni yeye. Bana, show hii tunafanyaje? Simu yangu ya kwanza ni yeye. Kwa hiyo hapa ni mimi mwenyewe, sijamhusisha kabisa kwenye kuvaa hili, lakini mara nyingi napokuwa na mtoko, napokuwa na kikao, napokuwa na show, mtu wangu wa kwanza kumpigia simu kuhusiana na kuvaa ni yeye.
Hapa kama ni uwezo wako asilimia ngapi unajipa umeua? Kama ni wewe mwenyewe hapa.
I'm not comfortable.
Asilimia za kwako.
Sijui hata.